Speaking of Abigail, palitokea mgongano vile vile.
Yes.
Na kuna ulimind sana ukaongea kauli za kutisha kidogo. You think ilikuwa ni hasira na au bado na hiyo vibe hadi leo kuhusiana naye?
Yeah. Kiukweli kama nilivyotoka kuambia mwanzo, mimi sana sana hata kwa Abigail pia nilikuwa sina ambacho yani napata au nataka kutoka kwake. Mimi nilisupport tu, naona huyu bwana ana talent sana noma. Kwa hiyo mimi nilifurahi kufanya naye kazi kwa sababu ni ana talent kubwa. Kwa haja yangu mimi ilikuwa tu kumbadilishia mchezo, yani kupindua karata yake, yani kwamba bana inabidi iwe hivi, kwa sababu hata yeye mwenyewe anaweza akaona namna ambavyo amefanya collab nyingi kubwa kubwa nini, lakini ile ilikuwa kubwa zaidi kwa namna ambavyo imefanya vizuri, imehit na nini na kali.
Alafu ngoma kali.
Na nitakwambia kwamba katika ngoma nilizofanya mwaka huu ile pia kwa kutoka nje zaidi noma, yani kutoka nje ya East Africa ile ni noma sana, kwa sababu sehemu nyingi sana imefika na watu wanaijua, wanaipenda sana. Kwa hiyo nafurahi kwamba nilishirikiana naye vizuri na collab yetu ilikuwa na chemistry moja kali sana. Umeona? Sasa mimi jinsi nilivyo kama ninavyokuambia, sikuwa na faida naye. Na mimi nikifanya kazi na wewe nategemea tu wewe uthamini kitu tulichokifanya. Basi. Kwa hiyo ilipotokea ile situation na nini, si mara Mange Kimambi na nini na nini.
Kwamba ulimtoa kwenye Love Song na akawekwa Kiba pale.
Sasa ile unajua ilivyokuwa ilikuwa hivi story.
Yeah.
At least hiyo kidogo naweza nikakuhadithia.
Yeah. Tafadhali, tafadhali.
Kidogo kwa mbali. Tulifanya ile ngoma ya kwanza, unaelewa vizuri. Kwa hiyo nikawa nafanya naye ngoma tofauti tofauti. Kwa siku nikamwambia, kuna ngoma moja nimetengeneza kali sana ya mapenzi. Ile ngoma kwanza mara kwanza nilifanya nilimbaga na msanii wangu. Mimi niko na msanii wangu mwingine ambaye yupo nyumbani hajatoka.
Okay.
Na Mungu akisaidia kwa huu mwaka mpya unaoingia, yeye ndio anaweza kama msanii pekee ambaye anaweza kufanya naye collab. Yes, hivyo kwa sababu ni msanii wangu. Na mwaka huu nimejitoa sana kwa ajili ya rafiki zangu, washikaji, familia na nini na game kwa ujumla. Kwa hiyo mwakani kwa sababu niko na plan tofauti.
Mwakani itakuwa unavailable.
Yes, yani nitakuwa niko na plan zangu tofauti tofauti. Kwa hivyo alikuwa amefanya msanii wangu, unaelewa vizuri. Na pale nyumbani nilikuwa na producers wawili siku hiyo. Alikuwepo Lex Van ambaye akatengeneza ule mdundo, alikuwepo pia na Sky. Sky akanitengenezea ile beat ya wimbo wa Asante na ile na kuna ngoma moja hivi nilifanya kwenye ile EP yangu ile deluxe yangu ile.
Okay.
Kwa hiyo tulifanya ile ngoma dogo naye kapita verse kali. Huyo msanii wangu kaua sana. Siku hiyo wameshangaa tu nimemleta msanii. Abi nini, nikamwambia Abi ingiza hiyo verse. Imba hiyo verse yangu nini na nini. Akawa anaimba na nini. Vijana wangu inabidi wanitoe nje kwanza. Njoo kwanza pshua. Bibi rafiki yangu ngoma mbona Stan kaua sana. Nikamwambia nyinyi tulieni msijali, najua nini ambacho nakifanya. So mimi mwenyewe nilikuwa naitoa kwa mapenzi.
Yeah.
Kwa sababu nikasema huyu nimemtengenezea hii ngoma ya nani imekuwa kubwa. Unaelewa vizuri. Kwa nataka nimtengenezee ngoma nyingine ya pili ambayo naamini pia itakuwa kubwa. Alafu baada ya hapo anaweza akaendelea na maisha yake.
Yeah.
Nikamuita nikamwambia naimba vile vile nilivyoimba, vile vile ndio ilikuwa vile vile. Sio kwamba eti tuliingia kuna beat au tumepiga nikanamwandikia. Kwa hiyo vile kwa alifika pale ni akaimba nini, lakini bahati mbaya yeye mwenyewe alikuwa haifeel yani vile anavyofanya. Kwa dai nyimbo ya Kiswahili sana nini vitu kama hivyo. Nikamwambia sasa wewe maliza hii, nenda kaisikilize vizuri alafu tutakuja utairudia tena vizuri, naamini utaimba vizuri. Umeona? Imagine ile ile ambayo umeisikia ile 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 vile vile alivyoimba, yeye mwenyewe pia hakuwa feel. Unaelewa vizuri.
Yeah.
Lakini nilikuwa namuelewa kwa sababu yeye ni tofauti kidogo. Kwa hiyo akaondoka na ile ngoma. Nikakaa na hata simu ya 7 sipigiwi. Kwa sababu 7 tukipiga ngoma, kwa sababu sana nafanya na Sony lazima nipige simu. Star, hii ngoma ni noma. Lazima nipige simu. Kaa siku kwanza, siku ya pili. Siku ya tatu nikamwambia 7, vipi kuna ngoma mpya Abi alikutumia? Alinitumia ila sijaisikiliza bado, nitaisikiza kwa huyu hajaipenda hii ngoma.
Yeah, unamjua akipenda kitu.
Umeona hajapenda hii ngoma na hata msanii mwenyewe hajakuwa na amsha ile ngoma. Umeona? Basi nikaona labda ngoma hajaikubali. Kwa tukakaa nikamwambia ile ngoma yangu ile nitamtafuta mtu mwingine nitakupa ngoma nyingine usijali. Basi poa, hamna noma. Sasa lini tutafanya kama tutapanga. Tumekaa mimi nikakaa ile ngoma nikapiga na Ali na Blaza Ali Kiba.
Kasikia ngoma, yani yeye mwenyewe alivyosikia ile ngoma, sababu ndio tumetoa kutoa sumu. Nimemsikiliza ile ngoma, kwanza sio yeye, management yake kina Aidan Charles, kina Kapasa, alivyosikia ile ngoma akasema, hii ngoma haiwezekani.
Yeah.
Yaani ngoma mzee lazima aimbe. Hata kama yeye asipotaka sita, unajua ile.
Eh.
Mimi mwenyewe pia feeling yangu ilikuwa hiyo kwamba bwana hii ngoma ni noma. Yaani ni love song moja matata. Kwa hiyo tuka nini, bahati nzuri kwamba yeye mwenyewe aliposikia naye kashtuka. Unajua King ni mtu wa muziki.
Yeah.
Mzee Ali ni mtu wa muziki, akisikia muziki mzuri yani yeye, yani anaweza hata asile yani. Akakaa hapo aimbe tu muda wote. Kwa hiyo mimi nilikuwa studio pale, baadaye Ali akaja. Nikaa nimetoka, nilikuwa kama kuna sehemu naenda. Nimerudi nikakuta verse. Bonge moja la verse limetia. Bahati nzuri nilikuwa ile ngoma pia nilimaliza.
Yeah.
Yaani nilimaliza verse 1, nilimaliza verse 2 yote hadi ile aloimba. Kwa hiyo nilipokuja hapa nikaja kusikia sasa kapiga ile verse yangu kapita na manjenje yake fanga. Bwana mbona noma. Kwa hiyo kuna siku moja kama sijatoa ngoma, kuna siku fulani hivi ABBY akanicheki bana. Sasa ile ngoma tuimalizie basi. Nikasema huyu kakaa akaisikiliza, akaona kumbe ngoma ina kitu.
Eh.
Nikamwambia ABBY ngoma ile nishafanya na hali kama nilivyokuambia, kwa hiyo sitafanya ngoma nyingine. Basi poa. Tukawa tumemaliza hapo.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwa sababu ya vitu ambavyo tumefanya mimi na yeye, kwa namna ambavyo tumeheshimishana, yani nilivyomheshimisha, ilitakiwa ile issue inaisha pale.
Yeah.
Kwa bana, akashasema hivi na hivi kwa sababu ni tunaondoka mbele.
On to the next one. Yeah.
Nilitarajia kwamba inaisha pale. Kwa sikutarajia kwamba eti ngoma tena itafika tena siku kwa MANGE, nitaonekana kama tena mtoto namnyanyasa na nini. Kwa mimi pia nilijisikia vibaya kwa na mtu ambaye namsupport, kwa sababu wewe unanijua.
Yeah.
Sikuwahi kuwa na issue yoyote ambayo mimi nifanye eti watu wanitukane au nini, toka naanza muziki.
Kweli kabisa.
Sasa kwa nini leo hii mtu ambaye namsupport ndio anasababisha mimi nionekane eti mbaya kwa watu?
Kwa hiyo ilikuuma sana.
Iliniuma sana kusema ukweli.
Yeah.
Iliniuma, lakini namshukuru Mungu mimi amenipaga moyo wa kusamehe. Kwa hiyo iliniuma sana, that's why vitu vyote vile vikatokea na nini, lakini mwisho siku maisha mengine yanaendelea na mimi sina shida tatizo na lolote.
Okay.
Yes.
Kuna kitu ambacho okay, tarehe 31 kuamkia mwaka mpya 2024 tuna show yetu ya Asante Warehouse pale. Lakini kuna matukio mawili yametokea wakati wa show, unapata tatizo, kuna tatizo linatokea.
Okay.
Mwezi wa tano kwa kuna show ya warehouse ile, wakati ya kutambulisha ile deluxe yako uliugua usiku wa kuamkia kwenye ile show, sio?
Yeah. Yeah. Yeah, niliugua.
Ama ilikuwa ni the same day ya kwa,
Yeah, niliumwa sana. Ilikuwa yani niliumwa siku ya nyuma yake na siku ile ile pia niliumwa.
Okay. Kiasi ambacho pako ulienda hospitali, na zile picha tuliziona.
Yeah. Yeah.
Lakini mwezi wa 8 kwenye issue ya access pale warehouse pia ilitokea shida, ajali ya kina Chino ilitokea the same day, au sio?
Yeah.
Na yenyewe pia sababu inahusu familia na wale dancers na nini nini. Sasa hivi tunaenda kwenye show nyingine, bila shaka umesali mzee, make sio kawaida.
Kweli kabisa.
Au matukio wago unaongeaje? Kwa sababu yanatokea kwenye siku muhimu kabisa.
Yani noma sana.
Yeah.
Ile ya kwanza nilikuwa sikupata nafasi ya kupumzika vizuri pia na nini.
Mm.
Ndio maana nilikuwa niliumwa sana mzee. Yaani mpaka pale naenda kufanya show inabidi nipigwe masindano fulani hivi.
Mm.
Ndio nikainuka nikaenda pale na show jinsi ilivyo bwana, ukishafika pale vibe, si unajua?
Yeah.
Nikatoka vibe pale tukaua show, kesho nikaumwa. Ndio kesho nikafanya matibabu taratibu mpaka nikapona.
Ukapona sasa, yeah.
Na ile issue ya juzi kati pia ndo show hapa inakuja madogo nao mpata ajali.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ikabidi niende kule na nini na nini, nikasoti vitu vao. Tumerudi na bahati mbaya marehemu yule alifariki usiku ule ule.
Yeah.
Walipokuwa anatoka hivyo narudi Muhimbili alifariki.
Mm.
Kwa management ikahold kile kitu mpaka alipomaliza show ndo akatuambia. Kwa hiyo sasa nimesali sana, naomba sana Mungu aniwezeshe nivuke hii kitu salama, tufanye show yetu vizuri, tumalize, tufungue mwaka 2024.
Inshallah, naamini Mwenyezi Mungu atatia mkono wake wa heri.
Amen.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.